Waislamu wa mwanzo wale, jambo gumu wao ndo wanalifanya sana, jambo jepesi wala hawalishobokei sana. Na ukisoma katika Qur'ani utakuta Mungu anasema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal walladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Kidogo najitahidi taidi kuchunga chunga Qur'ani. La yastawi, halingani sawa katika nyinyi wale ambao walitoa mali na nafsi zao kabla ya fathu Makka na wakipigania dini kabla ya fathi Makka, na wale ambao walikuja kufanya hayo hayo lakini baada ya fathi Makka. Inaeleweka Kiswahili hichi kwamba hawa watu wako namna mbili. Kuna watu waliipigania dini kabla ya kukombolewa Makka, na kuna wengine walikuja kuipigania dini baada ya kukombolewa Makka. Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani anasema hawa watu hawafanani. Wale wa mwanzo wale wana daraja ya juu zaidi. Barakallah. Habari za huko Sheikh Abdallah? Habari za Dubai bwana? Umeniletea kanzu inshallah. Nasema hivi mtu mmoja kaanza, bwana kanzu zako vipi? Yule ndo ananileteaga. Mungu ambariki. Sijui kwa nini sijui. Haya. Tumeelewa na watu makundi mangapi? Kuna watu waliupigania Uislamu kabla ya Fathi Maka. Hivi Fathi Maka mnajua? Maana hii ina wasiwasi, inaweza kusema Fathi Maka, Fathi Maka. Fathi Maka kukombolewa ile Maka. Mwanzo ile Maka, pamoja na kwamba tayari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashapewa utume na kishaanza kufanya kazi ya kiutume, lakini bado Maka ilikuwa mikononi mwa mushirikina na makafiri. Utawala ulikuwa bado wao, ilikuwa ni kigumu kuisalimisha kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikapelekea mpaka huyo huyo mtume wakamfukuza akaondoka akahamia Madina, na ndipo ulipokuwa msikiti ule El Haram mpaka leo, na Al-Kaaba iko kule, lakini mtume akaikosa ile akaondoka. Baadaye akarudi baada ya kuikomboa ikawa mikononi kwa Waislamu. Sasa wale walioupigania Uislamu kabla ya kukombolewa Maka na hawa waliokuja kuupigania Uislamu baada ya Fathi Maka, wale wa mwanzo wana daraja kubwa. Mungu anasema hawalingani. Kwa nini? Kwa sababu wale walifanya jambo wakati wa ugumu. Uislamu ndo mpya, lakini sio upya tu, walikuwa wachache, lakini si wachache tu, hawana nguvu, lakini walijitahidi, wakapigana, wakapambana, wakapambana mpaka wakafanikiwa, Uislamu ukasimama na hatimaye Maka wakaichukua. Kwa nini? Kwa sababu wale walilifanya jambo lililokuwa gumu. Sasa kadiri unavyoona ibada ni ngumu, ibada ni basi ifanye hiyo. Sawa? Ukiona kile kitu ni ashak, kinakuumiza, we kifanye. Sasa sidhani kama kuna kitu kigumu zaidi ya kutoa. Hii kuswali si adhana tu, Allahu akbar, Allahu akbar, unajikuta uko msikitini umetawadha tawadha, unaelekea hapo. Kufunga si umeamua mwenyewe kutokula, lakini kutoa, tena kutoa ulichokitafuta saa ingine kwa kubeba zege. Umebeba zege karai zako 20, unaambiwa ndani ya kila 20 wewe unapata 1000. Sasa mpaka upate 10,000 umebeba karai ngapi? Kisha hiyo hiyo 10 nitoe 5,000 nimpe Mungu. Hapo panataka moyo. Sasa hicho ndio cha kukifanya. Siku moja alinijia rafiki yangu mmoja mwenzangu, schoolmate tunamuita, mtu nilosoma naye. Kaja akaniambia, Walidi, nitafutie sehemu ya kusomesha. Nitizameni hapo, mimi na mifano mizuri. Nitafutie sehemu ya Kusomesha. Mimi sikumuelewa, alafu baadaye nikamuelewa, na baada ya kumuelewa nikaona ngojea sasa nimuonyeshe nilichokielewa mie ambacho yeye hajakielewa. Nikaja naye hapa hapa msikitini. Wapi? Hapa hapa. Kufika hapa nikaambia, unaona msikiti huu kuanzia kona ile mpaka ile mpaka ile kule mpaka hii kurudi hapa, mimi ndo imamu. Mungu amenijalia na alhamdulillah, mengi nayoyafanya humu ndani nakubaliwa. Moja katika hayo, tafuta sehemu yote, ima kona ile au ile au ile au hii au hapa hapa, anzisha darasa. Sina haja ya kukutafutia pahala pa kusomesha, somesha tu hapa. Akaniambia, ah, bwana mbona hivyo bwana? Si mmeelewa? Mmeelewa vizuri?
Sana.
Hamjaelewa? Mbona unanipa sehemu ngumu hapa kweli? Somesha hapa. Naambia somesha. Unajua wasiwasi wake ulikuwa mshahara. Hivi kusomesha mimi hapa mambo yataenda? Mmenielewa? Jambo la kujitolea ndilo tuliokosa sisi. Wallahi niwaambieni, mimi babangu aliwahi kuniambia siku za nyuma, mfanyie Mungu kazi zake. Mungu ana kazi. Akanambia mfanyie Mungu kazi zake na yeye Mwenyezi Mungu atakufanyia za kwako. Siku nilolikubali neno hili kwa kulifuatilia na vitendo, yani hata sijui nikuelezeje, sijui nikuelezeje, yani sina ulimi wa kukueleza mpaka ukanifahamu. Siku niloamua kufanya kazi za Mwenyezi Mungu na namna Mungu anazofanya zangu mimi, maneno pia yamekuwa mengi kwenu. Siri yake mimi namfanyia Mungu kazi zake, sawa? Na kuombeni maneno yangu yote, tumfanyie Mungu kazi zake ili naye apate kutufanyia kazi zetu. Pale tunapoomba sadaka na michango yenu, maana yake tunawaomba mumfanyie Mungu kazi zake. Ukijitoa ukamfanyia Mungu kazi yake, yeye anakufanyia yako kwa namna nzuri zaidi. Tizama jambo dogo, wewe una mgonjwa anaumwa, eh? Haki ya nani kumtafutia tiba huyu na kumponyesha mgonjwa wako wewe? Huyu alikuwa yupo ananiuliza, naam, maneno yote ya bado unalala. Nauliza hivi, sisi tukiuguliwa na wagonjwa, nani mwenye haki ya kuwafanyaje,
Watafutia dawa
ya kuwatibu wale?
ambaye
Nani?
Mwenyezi Mungu
Sisi wenyewe.
Sio wenyewe
Ndio umchukue mama yako umpeleke hospitali, au mkeo au mwanao umpeleke, ndio haki yako.
hospitali.
Sasa msikilize Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje?
Sallallahu.
Dawu mardhakum biswadaqati. Akili kama haijajaa imani huwezi ukaielewa hadithi hii, huwezi. Dawu mardhakum biswadaqati, wafanyieni tiba wagonjwa wenu kwa kunifanyia kazi zangu. Maanake swadakati, toeni swadaka za kuendesha dini yangu, toeni swadaka kwa ajili ya maskini wangu, toeni swadaka kwa sababu ya mayatima wangu, ili mimi nipate kuwaponya maradhi yenu na wagonjwa wenu. Lakini sharti ujae imani kwamba mtu anaumwa anataka apigwe drip na damu, mimi nikatoe swadaka, yule ndo anapona. Kama hujajaliwa imani, Sheikh Kundecha, hiyo ukufanyi. Nirudie hadithi hiyo. Yaani ni mmoja katika mifano ya kuonyesha mfanyie Mungu kazi zake, yeye akufanyie